Walijatan, mpenyo. Walija neno la Kiswahili hasa mpenyo, uchochoro. Tutaifafanua hiyo neno walija, inatoka neno walaja. Ndo kule Mwenyezi Mungu asema innal ladhina kafaru la tufattahu lahum abwabu samai wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyati, hakika wale waliokufuru haitafunguliwa kwao milango ya mbinguni, yaani hawatopata baraka za Mwenyezi Mungu. Ndio kufunguliwa milango ya nini? Ya mbinguni. Yale tunayasema kila siku, neno si kwa maana ya kwanza, maana ni kinaya hiyo anil baraka, hawatopata baraka. Wala yadkhuluna aljannata, wala hawataingia peponi, hata kwa maana labda yalija aljamalu, wapenye ngamia, fi sammi alkhiyati, katika tundu la sindano. Yani Mwenyezi Mungu anaonyesha kukatisha tamaa kwamba hilo jambo wala wasilifikirie kwamba litawezekana. Lakini neno hata yalija, walaja yaliju, maana yake kupenya, mpaka hapenye ngamia kwenye tundu ya nini? Ya sindano. Na kule kasema yuliju laila fi nahari wa yuliju nahara fil, anaupenyeza mchana katika usiku na anaupenyeza usiku katika nini? Katika mchana. Na wale waliosoma vitabu vya fiqh, kuna maneno kule lakini hayako katika mandhari nzuri. Nasema ilaju hashafatin, kupenyeza koroma. Koroma si mnalijua? Koroma ya tende, mnajua tende koroma? Sasa kuna kiungo cha mwanamme kikiwa hakijachachamaa, iko sehemu inafanana na kile ile koroma la tende, ile kichwa. Hashafa linaitwa koroma le. Ilaju kulipenyeza, kwa sababu ile starehe yake mpaka lipate pahala pa kupenya. Kama liyapata pahala kinyuki kipenya penya mzinga leo halijastarehe. Sasa ile ilaju ndo walaja kupenyeza. Tumefahamiana? Neno walija limefahamika? Ala, bora useme hivyo. Nisiendelee sana kwa sababu kuna mtu mmoja leo ananiambia wewe bwana, hata kwenye jitimai bado pana maelfu ya watu na makamera na nini, lakini wewe hupati tabu kueleza mambo magumu magumu. Ana hili jambo gumu nalo kulieleza. Walija mpenyo, manake kupata nafasi. Hawajafanya dhidi ya Mwenyezi Mungu na dhidi ya mtume na waumini, hawajafanya mpenyo, hawajatoroka hivi wakazunguka wakafanya jambo, hawakuwa wanafiki, hawakucheza kinyuki kipenya kipenya penya kutafuta namna ya kutoroka, kutafuta hivi. Hao ndio Mwenyezi Mungu anawasifu. Na kule kwenye kundi la masahaba kulikuwa kuna watu ndio hao wameingia, wanaitwa wanafiki, wana imani mbili, kwa makafiri wapo na kwa Waislamu. Halafu kuna wengine hawakuwa wanafiki, lakini walikuwa watu uoga, wana imani dhaifu. Ikitokea habari za vita hivi, kifo hicho, wanarudi nyuma. Ikitokea habari ya michango, kutia na umaskini huko kumeshakuja, wanarudi. Yale mambo ya kujitolea tolea, wanakuwa wana sita sita. Wale wanaitwa fi qulubihim maradhun dhi'aful imani, watu wenye imani za dhaifu. Basi anasema na wale ambao hawakufanya dhidi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini, walija mpenyo, yani kutoroka, kutafuta mbinu za kukimbia kutimiza wajibu. Nairudia aya hii kwa sababu nimetoa maelezo mengi kwa sababu ya neno walija. Am hasibtum, au mmedhani, antutraku, kuwa mtaachwa, walamma ya'lamillahu, na bado hajawatambua Mwenyezi Mungu, alladhina jahadu, waliopambana, minkum, miongoni mwenu, walam yattakhidhu, wala hawajafanya, min dunillahi, dhidi ya Allah, wala rasuli, wala mtume wake, wala almu'minina, wala waumini, hawakufanya walija mpenyo, kutoroka. Yani zikoja sheria za Mwenyezi Mungu wao wanazitekeleza ipasavyo, hawajazifanyia mpenyo, hawajatafuta visingizio. Zikija amri za Mtume salamu wanazitekeleza ipasavyo, hawakuzifanyia visingizio. Likija jambo la Waislamu kwa pamoja, wanakuwa mstari wa mbele kwenye utekelezaji, hawajatafuta visingizio, hawajatafuta kupenya. Sasa hivi sisi tuna watu duniani wana kule Arabuni, hasa zile nchi tajiri, ikianza kuingia Ramadhani Ndio utasikia mtu kachukua likizo anakwenda kutembea Ulaya, anakwenda kutembea Ulaya. Kwa nini Ramadhani akatembea Ulaya? Na kule atafanya nayo, anatafuta upenyo, anachukua likizo. Tumeelewana? Mwingine ana pesa zake nyingi, anatoka anakuja Afrika, anasema anakuja kuoa. Akifika anakaa miezi miwili likizo, anaoa, akimaliza anampiga talaka yule mwanamke, anamwachia na burungutu la pesa kama milioni 1 hivi, hamna neno, anakwenda zake. Katafuta nini? Mpenyo. Maana hiyo sasa zinaa, lakini kaitafutia kibali. Umefahamu? Wako watu nao siku hizi wanatafuta mipenyo katika sheria. Sasa hawa ni waumini wa kweli, hawakutafuta kupenya katika lolote. Kwa kila kilichowahusu kutekeleza wamefanyaje? Wamekitekeleza. Ndio hiyo tumeisema walija. Imefahamika mpaka hapo eh? Walam yattakhidhu min dunillahi waliya, yani hawakufanya dhidi ya Mwenyezi Mungu, hawakufanya mpenyo. Sawa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, khabirun bima ta'malun, ni mwenye habari kwa mnayo ya nini mnayoyatenda. Kwa hivyo mkifanya kinyuki kipenya penya mzinga leo mkacheza mnavyotaka nyinyi katika sheria, Mwenyezi Mungu anazijua zile sheria mtazikwepa vipi, wakati Mwenyezi Mungu ana habari na kila mnachokifanya. Kwa hiyo usitafute kupenya. Haya, baada ya kuyasema hayo, Mwenyezi Mungu anakuja kueleza habari za makafiri. Ma kana lilmushrikina, haikuwa haki kwa washirikina. Ai ma kana haqqun lilmushrikina. Ikishakuja ile lam, maana yake ni haki au stahili. Ikija ala, unakuwa ni wajibu. Ndio ile akasema laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, nafsi itastahiki kufaidika na ilichokichuma na itaadhibiwa kwa kile ilichokifanya ilichokichuma vile vile. Kwa hivyo ala inakuja against, lakini lam inakuja pro, yani kuunga mkono. Makana lilmushrikina, haijawa haki, yani makana haqqun lilmushrikina, haijawa haki kwa wale wanaomshirikisha nani? Mwenyezi Mungu, ambao ni waabudu sanamu kwa wakati ule. Nini haijawa haki kwao? An ya'muru masajid Allahi, kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Kafiri hana haki ya kuimarisha msikiti wa nini? Na hasa akiwa mushriki. Tofauti na akiwa kama ahlul kitabi anaweza, lakini mushriki tabu sana, kwa sababu ahlul kitabi ya au mtu wa dini kama Myahudi, Mkristo, ukiondoa hizi chuki zetu sisi za makundi, anaweza akakusaidieni katika jambo. Mimi nimekutana na mbunge mmoja bara kule, je, katika jimbo lake ana Wakristo wengi, lakini ana Waislamu kidogo. Sasa akawasaidia Wakristo kujenga makanisa, makanisa yao yakawa imara sana ndani ya jimbo lake. Waislamu wakamlalamikia, wakamwambia, wewe mbunge wetu sote, na kura zako hupati kwa Wakristo watupu, na baadhi ya Waislamu wanakuchagua. Sasa mbona umetuacha na kisikiti kibovu unao kidogo pale? Akasema kweli bwana. Kenda akafanya fanya maarifa, akawapa pesa, akawaletea na mainjinia, ukatengeneza msikiti mzuri sana ukawa. Wakaanza kupiga kelele Waislamu, Mkristo anajengaje msikiti? Ilikuwa kazi ngumu sana. Kwani leo mfano wakitokea watu kutoka Ulaya wanaleta labda miradi ya maendeleo mahala, wengine wakajenga mfano skuli kubwa hivi boarding, alafu wakaamba humu boarding panatakiwa msikiti. Sasa basi na gharama za msikiti tutatoa, tutampa mkandarasi akujengeni msikiti. Kutoka ule msikiti haifai kuabudia. Kwa nini isifae? Na ile ni sehemu ya project. Ulaya hasa kama Uingereza manispaa ndio yenye dhamana ya kuimarisha baadhi ya nyumba za ibada katika manispaa ile. Kwa hivyo kama mna msikiti umeharibika, mnakwenda manispaa na wanakupeni kasma ya kuimarisha msikiti wenu. Sasa hivi mji mkongwe ule umeshatangazwa kuwa ni urithi wa dunia, World Heritage. Mji mkongwe ule anaujua huyu na wengine wanaujua vizuri, sisi tulikokulia kule Stone Town. Kushatangazwa kwa ni urithi wa dunia. Kuna mfuko wa UNESCO wa dunia nzima ambao kazi yake kuimarisha Miji mikongwe duniani. Sasa msikiti wenye umri wa miaka 100 ulioko Mji Mkongwe ukiharibika sasa hivi, mnaomba pesa za UNESCO na UNESCO wanakupeni, mnakwenda mnaujenga na mafundi wenu na namna mnavyotaka, vile vile urudi kama ulivyokuwa zamani, kwa sababu ushakuwa ni hifadhi ya dunia. Lakini sasa Waislamu sema UNESCO wale makafiri hatuendi, mnakaa mnapiga donation kwa kikapu shilingi 100 100, mnanunua tofali moja. Wenzenu Wakristo walikiharibika kanisa wanachukua UNESCO wanalijenga lile. Sasa hey, wanapeana wenyewe kwa wenyewe, wanajenga tu majumba yao, na nyinyi mmewekewa mfuko hamuutaki, mnasema wa makafiri. Hilo la kwanza, tumefahamiana. Lakini la pili, yaamuru, maana yaamuru hapa si ujenzi. Yaamuru hapa ni kuimarisha kwa ibada na huduma. Inawezekana na ujenzi ukaingia, lakini zaidi kama utakapoona mbele, ibada na huduma za msikiti ndo yaamuru. Kwa sasa utasema maji, umeme, usafi, gharama za mfano imamu, mwadhini, muhudumu, mlinzi. Kwa hivyo ndo kuimarisha, si lazima iwe ujenzi peke yake. Twendeni. Makana limushrikina, haijawa haki kwa washirikina an yaamuru, kuimarisha masajid Allahi, misikiti ya Mwenyezi Mungu. Na mbele akasema hali ya kuwa shahidina ala anfusihim bilkufri, wakishuhudia juu ya nafsi yao ukafiri, kwamba yale mambo hawayaamini wala hawayataki. Wataimarisha vipi? Na wewe ushajishuhudia kwa wao ni makafiri, hawayakubali wala hawayataki, wanachotaka ni kumshirikisha nani? Allah na kuabudu sanamu. Sasa tena wataimarisha msikiti vipi ambao msingi wake wa kwanza ni la ilaha illa Allah? Ukiwaita watu ashhadu an la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, unakataa shirki, unakataa sanamu. Wataimarisha vipi kitu ambacho kiko kinyume na imani yao? Kwa hivyo uendeshaji, huduma na kila kitu haiwezekani. Lazima wasimamie nani? Waislamu wanaoamini.